Haleluya, haleluya. Nataka kumshukuru Mungu kwa sababu amenipatia nafasi hii niweze kukuambia sasa Mungu ameniunda na amenitengeneza, nimekuwa chenye alikuwa nataka nikue. Na sasa ngoja nikwambie kitu moja ambao haujui. Ningekuwa nimefika hapa kitambo sana, isipokuwa ngoja nikwambie na ushike mzuri sana. Shetani si pastor, ni archbishop. Amekuwa akinihubiria sana. Wakati ninasema mimi ninajua nitashinda, wakati ninajiita mshindi, ananiambia hebu angalia maisha yako uone kama wewe ni mshindi. Na sasa wakati ninajitunza na kujiuliza mambo mengi sana katika maisha haya, anakuja ananiambia uko katika wilderness, hauwezi kuwa mshindi. Lakini ngoja nikwambie ndugu yangu na dada yangu, unless you speak the word of God from your mouth, from your tongue, from your heart, you will never be delivered. You will be delivered by only the word of your mouth. As the Bible says that you are snared by the word of your mouth. You will be delivered by the word of your mouth. Let me tell you, brother and my sister, the word of God is there to deliver you. He's watching his word to come and perform it. He is watching his word to come and perform it. Unless you perform the word of God in your mouth, God will not perform his word in your life. He's watching his word to come and perform it. And when I knew that I am the one to release the word of God from my mouth so that I can be delivered, I cannot go to deliverance services. I cannot go and be, mko wangapi? I cannot go. Why? Because I have God in my heart. I am the temple of the Holy Spirit. Jesus is